Ridhiwani ana sifa moja ya ajabu sana. Hata ukimuona pale huwezi kumuona kama unamwangalia waziri. Wewe unakuwa kama unamwangalia mtu, sisi tulikuwa tunamuita Dindiri. Dindiri, si mnalijua jina Dindiri? Ni Ridhiwani yule yule, habadiliki, hana mabega. Hata kupanda hayo magari ya juu ni kwa sababu ya cheo chake, angeweza kuendesha baiskeli. Ni mwenzetu. CCM oye! CCM oye! Chalinze oye! Kazi yangu sio kubwa sana, ni ndogo. Nimekuja kusema kwa nini mkichague Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mchague Dr. Samia Suluhu? Kwa nini mchague Dr. Nchimbi? Kwa nini mchague Ridhiwani? Kwa nini mchague Lawrence na madiwani wengine wote wa kata za Chalinze na Bagamoyo? CCM oye! Kwanza kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan akizindua kampeni alisema katika siku 100 za kwanza, kazi ya kwanza ni kutenga bilioni 200 kwa ajili yenu nyie vijana na wengine wote mnaoanzisha biashara mpya na kampuni mpya. Piga makofi kwa Mama Samia kwa jambo hilo. Lakini mtazipataje? Ni Ridhiwani ndo ataenda kuzidai. Kwa hiyo mkimchagua Ridhiwani, mmechagua hizo hela. CCM oye! Pia amezungumza dada Subira, bima ya afya kwa watu wote, lakini hasa wale maalum wenye uhitaji, kina mama wajawazito, watu wenye ulemavu na watu wenye changamoto za malipo. Ya tatu, magonjwa sugu yaliyokuwa yanasumbua kuliko yote kama kansa. Nakumbuka kwamba tulikuwa na changamoto sana matibabu ya kansa, magonjwa ya moyo, yote atahakikisha sasa mnayapata bila bugdha, bure. CCM oye! Kwa hiyo huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kuliko yote, najua Ridhiwani atakuja kuelezea. Mama Samia ameingia katika nchi hii kuwa rais kwenye kipindi kigumu, lakini akashika. Ndio maana akina mama tunawasifu sana. Akina mama oye! Hivi tunavyozungumza SGR mpaka Dodoma, wangapi wamewahi kupanda SGR hapa? Kama hamjapanda Ridhiwani, kazi unayo. Lazima uhakikishe watu wachache wanapanda SGR. Umeme sasa hivi tena kituo kimoja kinajengwa hapa Chalinze, karibu kinaisha. Umeme tumetengeneza wa kutosha. Tunakoenda sasa hizi ni kwenye neema. CCM oye! Sasa kwa nini mumchague Ridhiwani? Ridhiwani ana sifa moja ya ajabu sana. Hata ukimuona pale huwezi kumuona kama unamwangalia waziri. Wewe unakuwa kama unamwangalia mtu, sisi tulikuwa tunamuita Dindiri. Dindiri, si mnalijua jina Dindiri? Ni Ridhiwani yule yule, habadiliki, hana mabega. Hata kupanda hayo magari ya juu ni kwa sababu ya cheo chake, angeweza kuendesha baiskeli. Ni mwenzetu. CCM oye! Na mimi nasema kama kaka yake nimemjua zaidi ya miaka 30. Hajawahi kubadilika huyu mtoto. Kwa hiyo mimi na uhakika mkimpa kura bado ataendelea kuwa Ridhiwani yule yule. Lakini la pili, anayo sifa ya moja kwa serikali. Katika ilani tulisema lazima tutengeneze ajira milioni 8. Ridhiwani ameshiriki kuzitengeneza hizo ajira milioni 8 na tumetimiza kwa 90%. Piga makofi kwa mtoto wenu akiwa kama waziri wa kazi. Sasa nimalizie, nisichukue muda mwingi kwa sababu huu ni muda wa Ridhiwani. Najua kuna kata tumepita bila kupingwa hapa Chalinze, kweli si kweli? Katika kata 15 madiwani ni kata tatu tu ndo kuna wapinzani, kweli si kweli? Sasa nakwenda kuwaambia mambo yafuatayo. Hatujapita bila kupingwa. CCM oye! Siku ya kwenda kupiga kura ni lazima tutakwenda kupiga kura. Sheria ya uchaguzi imebadilika. Sasa hivi wale madiwani ambao ni 13 watakwenda kupigiwa kura za ndio na hapana. Sasa mwana CCM usipojitokeza kwenda kumpigia diwani wako kura, Umemkosesha, ina maana umetengeneza kura ya hapana. CCM oye! Kwa naomba hili liwe la msingi kwenu. Hapa Chalinze ni muhimu sana mkalijua, ni muhimu sana. Siku ya kupiga kura lazima uende kupiga kura. Utaona Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi pale, utapiga. Itakuja karatasi ya pili ya diwani wako ambayo itaandika ndio au hapana. Usije ukaweka hapana, unaweka nini? Ndio. Na nyie madiwani mliopita bila kupingwa, lazima mfanye kampeni hii kila siku kuwaelimisha wananchi.